Kabla hatujaondoka kwenye seti, mama mzazi wa mkeo ni nani yako?
Mama mkwe wangu.
Na wewe ni nani kwa mama wa mke wako?
Mkwe.
Nani mkwe wa mama wa mkeo?
Mimi ndio mkwe wa mama wa mke wangu.
Wewe ndio mkwe.
Eh.
Na yule mama wa mke wako?
Mama wa mke wangu ni mkwe wangu.
Ni nani kwako? Kwa hiyo kakuzalia mkwe.
Eh. Kanizalia mke.
Kakuzalia ni mkwe au mke?
Mke.
Kwa nini asiwe mama mke?
Wataalamu wa Kiswahili wanajua vizuri hilo jambo.
Kwa hiyo kuna namna Kiswahili kinatuvuruga.
Au si ndio tunajivuruga?
Ah ah. Au hujaelewa?
Nimesha kuelewa.
Ehe, mama wa mkeo
Ni mama mkwe wangu.
na mkeo.
Ni mke wangu.
Sasa yule mkwe ni nani?
Mkwe
Ambaye huyo mama huyo mke wako ndo mama yake.
yule ni mkwe wangu mimi. Au tunapaswa kumuita mama wa mke wangu?
Hmm?
Yaani
Mimi nadhani ilipaswa kuwa hivyo.
tuwe tunamuita mama wa mke wangu.
Yaani mama mke na sio mama mkwe.
Kama nakuelewa hivi.
Kuna namna inakuja. Kwa sababu kama mama wa mkeo ni mama mkwe wako, sasa maana yake ni kwamba mkeo hakupaswa kuwa mkeo, alipaswa awe mkweo.
Mkweo. Nimekuelewa.
Watu wa Kiswahili.
Kuanzia leo tubadilishe mimi na wewe sasa.
Eh, mimi na wewe. Na ikiwapendeza Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, si ndio?
Ile ni na ninyi mnaweza mkabadilika pia mkatufuata. Eh. Eh.
Hebu mtueleweshe hapa nani anakuwa mkwe na afu na nani anakuwa mke, kwa sababu mama mkwe alafu huyu aliyezaliwa na huyu awe mkeo, sio mkweo tena, wewe ndio kawe mkwe,
Eh. Nani anakuwa mkwe? Ah, sio sawa.
sio sawa.
Na hii sio sawa.
Na hii nayo sio sawa.
Nadhani tunapaswa kuangalia namna bora ya kulitumia hili neno la Kiswahili.
Kuna namna akiwa baba mke, mama mke, mama mume, eh,
Ile mama mke inapendeza zaidi kwa sababu ndio ina uhalisia. Si ni mama wa mke wangu?
alafu tena wewe ukawe mkwe, inatoka wapi ile?
Hilo mkwe inatoka wapi? Amna, sio sawa.
Hapana, hii sio sawa.
Jamani, siku nyingine mlikuwa na Rusama Hamisi Rusama na wakusoma hapa kutoka Jamhuri ya Sio Sawa, Sio Sawa Republic.